Up mwananchi wa Tanzania? Mimi naitwa Lisa Grayson na hii ni Now You Know kutoka Mwananchi Digital. Ni mwisho wa mwaka na of course vitu vingi sana vinatokeaga mwisho wa mwaka. This year tumeshuhudia uchaguzi wa Marekani na Tanzania umefanyika in the same year kutafuta rais wa nchi respectively. Lakini kuna matukio mengine pia huwa yanatokeaga na mojawapo ni kutafuta Miss of the Country ambayo unaiongelea kama Miss Tanzania. Na huo ni shindano kubwa sana. Lot of investors wanakuaga na sponsors wengi sana, na our sponsors huwa wanasaidia kuchangia sijui zawadi and all the stuff. Sasa umeshawahi kujiuliza wewe kama Mtanzania, nchi nyingine huwa wanatoa zawadi gani kwa Miss wao na Tanzania pia tunatoa zawadi gani? Tarehe 5 mwezi wa 12 ilifanyika Miss Tanzania final round kwa ajili ya kumpata Miss Tanzania 2020. Na binti mzuri sana mrembo Rose David Manfere alipatikana kama mwananchi wa Tanzania ambaye atatuwakilisha as Miss Tanzania 2020 mpaka atakapohitajika kutoa taji lake for the next Miss Tanzania, hopefully 2021. USA wanatoa zawadi nyingi sana. Zawadi zote hizi zina mkusanyiko wa dola 348,000. Hizi ni sawa na milioni 806,664,000 za Kitanzania. Hiyo ni bilioni kasoro, right? It's a lot of money. Mshindi wa Miss USA anapata nafasi ya kuanzishiwa sasa career yake kama mlimbwende, yani modeling and stuff. Nywele zake na nguo zake zitajaliwa, hatohangaika kabisa namna ya kuvaa, sijui nywele zake zitakuwaje, sijui kucha zimefanyaje mpaka utakapotoa taji. Lakini pia Miss USA anasafiri nchi mbalimbali na expenses zote zinakuwa ndani ya wale waliodhamini Miss USA kwa mwaka huo. Kwa hiyo hautolipwa chochote, ungekuwa Miss USA of course. Wanapelekwa pia vacation sehemu mbalimbali kama Caribbean, ambapo kuna beach nzuri sana kule, ni pazuri sana. Anapelekwa bure kabisa. Lakini hajaishia hapo. Miss huyu huyu wa USA anapelekwa sehemu mbalimbali ili apate kuongea na wadogo zake ambao wanatamani pia na wao wawe Miss USA someday, kwa shule mbalimbali waongee na watoto wa kike namna ya kujenga kujiamini na kuwa mwanamke shupavu kama Miss USA ambavyo anatakiwa of course awe. Apart from that, pia wanaokuaga na celebrity guests, yani mfano kukiwa kuna tamasha au kukiwa kuna mashindano, kwa mfano hapa nchini kwetu BSS, Bongo Star Search, lakini kwa Marekani wana American's Got Talent, wanaweza wakatokea kama guest judges. Huwa ni very fun, ni sehemu nzuri ya kupata spotlight ili watu wasisahau kwamba kuna Miss USA, right? Kwa unakuta mwaka mzima ambao anashika taji bado anasikika kwenye masikio ya watu na maneno ya watu kama ilivyokuwa pale alipochukua taji. Binti huyu pia anapewa kazi pale ambapo anapotakiwa. Kama ushe kupita in different roads, ushe kuona warembo wazuri kwenye billboards wakiwa wanatangaza vitu tofauti tofauti, mitandao ya simu, kama ni bidhaa, sabuni, mafuta, maziwa na kadhalika. Basi mrembo huyu anapewa nafasi ya kufanya kazi kama hizi, right? Ikitokea kazi ambayo anahitajika modo mzuri, anaweza akatumika Miss USA. Hii inatumika kama namna yeye kujipatia kipato, kwa sababu wanawake lazima wajitegemee of course. Kwa hiyo ni kama empowerment kwamba umemaliza sawa, ni mzuri sawa, you're Miss USA and everything, lakini here's a job. Na kingine pia wanachopewa ni dola 5,000 cash ya kuanzia nayo. Nimeacha mambo mengi lakini I think this is enough. Dola 5,000 ni sawasawa na milioni 11,590,000 za Kitanzania. Mwaka huu Miss USA alipatikana Mississippi. Huko Mississippi alikuwa mwanamke mweusi wa kwanza kutoka na taji la Miss Mississippi, anaitwa Asia Branch. Miss USA 2020 ilifanywa Novemba 9 mwaka 2020 huko Graceland, Tennessee. Okay, we narrow it down to rudi Africa sasa. In Africa tuangalie South Africa wanatoa zawadi gani? Well, South Africa zawadi zao zote ukijumuisha ni rand milioni 3. That's a lot of money. Okay, kwa hiyo kwenye milioni 3 inakuwaje? Kwanza mrembo wetu anapewa apartment. Yeah. Apartment nzuri kabisa iliyopo Johannesburg. Na sio apartment ya kawaida, it's fully furnished. Kila kitu kipo ndani, kuanzia kuna kitchen, kuna bedroom, kuna sitting, kuna parlor, yani kuna balcony, kuna terrace. It's beautiful, beautiful, beautiful. Apartment inayomfaa the princess, right, of South Africa. Lakini pia anapewa gari Mercedes Benz Zuri. It's like, I can't even explain. Kwa anapata sehemu ya kukaa, lakini pia namna ya kumove around just to keep that look kwamba yeye ni Miss SA, Miss South Africa, so lazima alale pazuri, lakini pia aendeshe gari zuri. Apart from this, pia anapewa milioni 1 rand ya kuanzia. Rand milioni 1 ni sawa na milioni 151 za Kitanzania, 988,100. Na apart from this pia anaweza kapata endorsements za sehemu tofauti tofauti kama tulivyosema for Miss USA, akapatikana kwenye ads za billboard njiani, au hata akaficha kwenye tangazo la bidhaa kwenye TV au YouTube or whatever, au katika kazi yake ya modeling akawa anaendelea kujipatia kipato namna hiyo. South Africa imefanya mashindano yake ya umisi tarehe 24 Oktoba mwaka 2020, Table Bay Hotel in Cape Town. Mshindi wao mwaka huu alikuwa Shudufhadzo Musida, mrembo mzuri sana wa Kiafrika, miaka 24, mwanafunzi wa University of Pretoria anayetokea Limpopo. Hongera sana kwake, lakini pamoja na Asia Branch. Sasa tunakuja sasa kwetu Tanzania. Kama nchi zingine zote, usaili wa kumtafuta Miss Tanzania au Miss USA au Miss SA huwa ni mrefu. Huwa wanatafuta all over the country, lakini baadaye wanapata wachache ambao wanaenda kushindanishwa na baadaye kupata watatu wa juu and finally wa mwisho kabisa ambaye atakuwa crowned Miss Tanzania. Sasa usaili huu ulifanyika kanda mbalimbali Tanzania, right? Kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini, kanda ya Mashariki, kanda ya Nyanda ya Juu, kanda ya Kusini, lakini pia kanda ya Dar es Salaam. Walikuwa wana kampeni nzuri sana this year, Beauty with Purpose, yani uzuri lakini pia una sababu katika maisha yako. Ni kitu kizuri kwa sababu inajenga zaidi kwamba uzuri sio uzuri wa sura tu, lakini ni uzuri wa moyo, wa roho, lakini pia sababu ya wewe kuwa hai. Namna atakavyotumia ushindi wake au title yake kama Miss Tanzania kusaidia watu wake katika jamii ya Tanzania, kuleta maendeleo, lakini pia kutatua matatizo. Walikuwa na mashindano mbalimbali kipindi wameenda bootcamp ambayo ilikuwa kama Miss Photogenic, Miss Talent, Miss Model, Miss Sports na pia Miss Personality. So kwetu Tanzania mshindi alipata gari nzuri sana, Subaru Impreza. It was good, it was great, it was a good car. Na mshindi ni Rose David Manfere atakayeshika taji mpaka mwaka 2021. The first runner up Juliana Rugumisa na the second runner up ni Priska Limo. The event ilifanyika Mwalimu Nyerere Conventional Center in Posta, Dar es Salaam. Na hizo ndizo zawadi mbalimbali za Miss Tanzania, South Africa na pia Miss USA International in Africa and in our own country kwa the princesses of our nations. Zipi ambazo zimekuvutia zaidi, na kama ungekuwa ni wewe ungetoa zawadi gani ambazo unahisi zinastahili Miss Tanzania au Miss USA, Miss wherever, whichever country is your favorite, ili waendelee kuwakilisha nchi zetu here and abroad. Tukumbuke kwamba Miss Universe is the next step na Tanzania inaweza ikawa ina nafasi katika hilo. Ungependa kujua Miss Universe anapata zawadi gani? Let me know on the comments down below. Mimi naitwa Lisa Grayson na hii ni Now You Know ya Mwananchi Digital.